Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo tupo na mchezaji wa zamani wa Young Africans, mshambuliaji na Singida United, Kipanya Malapa, mshambuliaji wa zamani wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa wa kihistoria ambao siku ya jana isivyo bahati tunaweza kusema hivyo wamepasuka kule Misri katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Na Singida, na Singida United. United. Dayang.
Tunaenda kuzungumza mengi kuhusiana na tathmini ya mchezo huo, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, namna ambavyo kwa hivi sasa inavyoendelea, alivyokuwa anacheza yeye na wachezaji wa hivi sasa, nini kimebadilika. Kipanya, habari yako?
Habari zangu salama, habari za kazi, mzima kabisa.
Safi kabisa, mzima, mambo yanakwenda.
Wapya yanakwenda,
Kipanya, tuanzie kwa hivi sasa ligi kuu Tanzania bara inaendelea. Young Africans, timu yako ya zamani, imeonekana ikiwa bora kweli kweli, lakini pia hivi sasa inashiriki katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Jana Yanga waliweza kucheza katika mchezo mwingine wa kutafuta alama tatu muhimu. Dakika 90 zatamatika, Yanga anapoteza. Namna ambavyo ulivyotazama kikosi cha Young Africans katika mchezo ule, walikuwa mawapi?
hatujakuwa masehemu kwa sababu unacheza na timu bora, lazima na wewe kubali yani, kwa sababu ile Al Ahly ni timu bora na sisi tumesajili sasa hivi, usajili wetu ni mpya. Mwenyezi Mungu atakutushikia kitu. Tumeonyesha mpira kipindi cha kwanza, walituheshimu, kipindi cha pili sisi hatujawaheshimu, ndio vile akatokea matatizo akatufunga mbili.
Ndio.
Lakini timu yetu ni nzuri, wakija hapa Dar es Salaam lazima tuwafunge.
Kitu gani labda kinakupa jeuli ya kutamba na kutembea kifua mbele kwamba kusema Al Ahly wakija katika uwanja wenu wa nyumbani pale visiwani Zanzibar anaenda kupoteza mchezo?
Wachezaji tuwasajili ni wachezaji bora, tumeongeza wachezaji bora kwa nafasi na tunajiamini, kikosi chetu kipo bora. Yani kikosi chetu kipo bora zaidi yani, ndio maana tunajiamini. Na tunamshukuru sana rais wetu, anakuwa yupo serious kweli na kuhusu kutafuta wachezaji. Tunampa hongera rais wetu, engineer.
Ndio. Sajili zilizofanyika katika dirisha hili dogo la usajili tumeweza kuwaona kina Depo, kina Allan Okello ambayo kwa siku ya jana waliweza kuonyesha mchezo mzuri, walitengeneza nafasi lakini walishindwa kuzitumia. Sajili hizi mpya, vijana bado wadogo, unawazungumziaje?
Ndio maana nimekuambia wao bado kama ndio kwanza mechi yao ya pili wamecheza ligi na Mashujaa na jana ndio wamecheza mechi ile, lakini wakiwa wanazoeana tutaiona timu yetu inabadilika, yani. Imebadilika kweli kweli yani. Na kocha mzuri tunaye, yani timu yetu imebadilika.
Young Africans imekuwa ya moto
Yani ya moto na kombe hii mwaka huu tunachukua tena la ligi.
la ligi kuu.
Tunachukua ligi kuu, tunaongeza, tunakuwa na makombe mengi yani.
Kauli hii inatokea wapi wakati tukitazama watani zenu wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kufanya sajili?
Hawana timu, wanasajili wachezaji wale wale wa zamani. Hawana uwezo wa kuchukua kombe, hawawezi yani hata mara moja. Kwa sababu hapo serious. Sisi tupo serious. Rais wetu tupo serious yani na timu. Sisi tupo serious kweli yani. Tumeongeza nafasi iliyokuwa ina mapungufu. Hawa wanasajili kila siku, wamemchukua Chama, sijui wamemchukua nani. Yaani wanaongeza watu tu bila nafasi. Tofauti na sisi. Tumemtoa Aua, nani ule mchezaji wa Aua sijui ule msauzi. Tumemtoa tumemwingiza Epo. Tukamchukua Ekwelo, tumeongeza nafasi mbili tu zinatutosha, watatu tumeongeza mchezaji wa Singida. Lakini hao wanasajili kila kukicha. Hawezi kuchukua ubingwa.
Tatizo la Simba unaliona wapi katika swala zima la usajili ama uongozi?
Simba kuna uongozi zaidi ya 10. Kila kiongozi ana madaraka yake, lakini Yanga kuna viongozi wanne tunawajua sisi. Kuna engineer, kuna Garibi, kuna makamu wa rais Arafat na msemaji basi. Hao ndio viongozi, hao wengine wapo nyuma, lakini hao ndio viongozi wa madaraka kila kitu. So hao wengine, lakini Simba kuna Mangungu, sijui kuna nani, kuna nani. Viongozi chungu mzima, huwezi kuendelea. Huwezi.
Kwa Simba inaangushwa na mfumo wao ambao
Mfumo wa viongozi chungu mzima, kwenda viongozi watatu waliokuwa serious. Viongozi zaidi ya 100, lakini hamna chochote wanachofanya. Wapo tu wamejaa tu pale kwa ajili ya upigaji tu.
wakiacha hizo, unaiona Simba ikisonga mbele?
Watabadilika kwa sababu uongozi ni wa serious. Sasa viongozi, kiongozi wapo sehemu moja hapo wanne. Kila mtu ana mchezaji wake, kila mtu ana mchezaji, hawezi kuendelea. Hiyo ndio ilikuwa Yanga miaka ya nyuma huko. Kila kiongozi ana mchezaji wake, akisusa anamwambia leo usicheze vizuri, hawachezi vizuri mnafungwa. Ndio tatizo la Simba. Kila kiongozi ana wachezaji wake. Hilo ndio tatizo kubwa lao Simba. Lakini timu yao ni nzuri, akijipanga bora nzuri.
Leo mnyama ipo uwanjani anazitafuta alama tatu za kwanza.
Hawezi kupata.
Hapati hata kwa virungu yani hawezi. Shahidi Mungu yani.
Kipanya, mpira unadunda na wewe umecheza mpira.
Mpira kwa Simba huwezi kudunda hata matope, hata kwenye matope utadunda, lakini Simba hawafungi leo. Hawashindi.
Humuoni mnyama akitoboa siku hii ya leo?
Hata kwa virungu hawashindi. Shahidi Mungu. Shahidi Mungu nasema hivi. Hana uwezo wa kumfunga.
Mtunisia.
Hawezi. Tumeshindwa sisi na timu bora, atakuwa hawa timu yao sio bora.
Ikitokea sasa mnyama Simba leo ameshinda,
Mungu kawashikia, lakini hawawezi. Hawa wenyewe washabiki wauliza, wakwambia washabiki wenyewe wamekata tamaa kabisa, tunafungwa kesho. Wakwambia leo wanafungwa. Nyeje mmefungwa kesho, ndio kabisa timu yetu tunajua tunafungwa, ndio maana tunakuchekeni nyie. Mnasema mnashinda. Hawa wenyewe wakata tamaa, timu ya washabiki wenyewe wakata tamaa. Itakuwa wachezaji. Wameenda kuwakilisha, watarudi na pointi zao bila pointi. Sasa tuna pointi 4, watu cheka. Hawa wana pointi na shangaza, sijui wanasema wanapita kwa nini sijui.
Wanasema wanavuka,
Wanavuka wapi? Mfereji au wanavuka mfereji?
wanaingia katika hatua ya robo finali, sehemu ambayo wameizoea.
Wapi? Wapi wanapita? Wanapitia wapi? Hawezi kupita. Hawezi kupita.
Simba wamefanya maboresho katika dirisha hili dogo la usajili. Unazizungumziaje sajili ambazo
Wamemwongeza nani?
ameingia Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage?
Haya matapishi yetu tumewapa. Haya matapishi yetu tumewapa. Hakuna jipya. Sasa tumeongeza watatu tu na timu jana uliona imecheza vizuri. Watatu tumeongeza, lakini umeona timu. Shahidi Mungu utaona kama hao leo watacheza.
Kipanya, mitaani kuna maneno ambayo yanaendelea na ukipita sehemu mbalimbali wanasema Young Africans licha ya ubora ambao wanaonyesha uwanjani, lakini kamati zao ziko vizuri, kamati za ufundi.
Kamati ya vipi? Hamna ufundi. Simba Yanga mpaka leo hamna timu na kuna uchawi ajabu hakuna. Hiyo zamani, sasa hivi tunacheza mpira kwa sayansi. Hakuna uchawi.
Kipindi ambapo wewe ulipokuwa unacheza mpira mambo hayo yalikuwepo?
Yalikuwepo haya. Tena kiongozi wa mule mule mwingine akwambia jamaa anakuroga, twende kupeleka kwa mganga ukaloge. Imani tu. Lakini sasa hivi hamna uchawi. Ndio maana sasa hivi wachezaji wakae kambini yani. Wewe siku ya mechi kesho unakuja kambini, zamani unakaa kambini. Lakini sasa hivi hamna kambini, kazi yako. Ukaribu kazi yako mambo yote yanapita. Hakuna uchawi. Hakuna.
Moja kati ya kitu ambacho nimekusikia hapo ukizungumza ni upangaji wa matokeo. Inasadikika kuwa sometime viongozi ambao wanasajili wachezaji wao huwa kuna wakati wanawapangia namna ya kucheza kuziendea mechi. Kwa mfano ulizungumza hapo kwamba inawezekana kiongozi akamwambia mchezaji usicheze vizuri siku hii ya leo, watu wapate matokeo mabaya ili mradi tu kwa faida yake binafsi ama zile figisu za viongozi. Hii ilikuwepo toka zamani.
Zamani mambo yalikuwepo kwa sababu mtu anakuwa na wachezaji wake watano na amiliki yeye. Anaweza kusema mechi hii nataka mfungwe. Mimi ndo nakulipeni. Fungweni. Mtu fulani anaonekana sio kiongozi. Yalikuwepo toka zamani.
Tangu zamani. Unahisi mpaka hivi sasa bado yanaendelea?
Sasa hivi hakuna mpira pesa. Sasa ukiharibu si ndio uchezi? Wako wapi maharibu, wako wapi sasa hivi? Wapo kwenye timu. Yaani watu wakikusoma tu, wewe tena humo kwenye timu. Zamani mambo yalikuwepo kwa sababu alikuwa hamna mishahara mikubwa. Sasa mtu anapewa milioni 20, milioni 30. Sasa utafanya ujinga kwenye kazi yako. Utakuwa mpumbavu yani. Ndio maana sasa hivi kuna watu nakwambia Yanga wanasajili, wasajili wapo watatu tu. Yaani engineer ndo anasajili. Makamu wa rais yupo tu na msemaji wa Yanga na mwingine tajiri. Sasa wewe utamwambia mtu gani wewe acheze chini ya kiwango cha wanasajili mtu mmoja? Lakini Simba wapo wengi, kuna Mangungu, kuna Magoli, kuna Try Again, si kuna SEO nani, kuna Babla, wote viongozi, kuna Asha Baraka,
Wengine wajumbe wa bodi.
wengine wajumbe wa bodi wapo chungu mzima. Yanga
Kwa hiyo hili linawezekana kwa upande wa Simba bado linaendelea.
lina matatizo matatizo mengi sana.
Kipanya, unawashauri nini sasa wekundu wa Msimbazi Simba ili mradi warejee katika ubora wao na ushindani uweze kuongezeka?
Mimi sio kiongozi wao, wajikae wenyewe wajithamini, tatizo liko wapi, wajue tatizo liko wapi. Na wanajua tatizo lipo. Wenyewe wanajua tatizo. Wanajua tatizo, wenyewe wanajua. Wewe muulize mtoto wa Simba anakuambia tatizo, analijua kabisa. Mimi sio kiongozi, lakini nataka mpira uendelee, tubadilike. Kama kiongozi wakubali pumzika, unang'ang'ania kuna nini? Wewe kiongozi watu wakubali pumzika, tuendelee na mpira. Muona mpira tumekuwa sasa hivi.
Ndio.
Sasa kwa nini kiongozi anataka kurudisha mpira nyuma? Tubadilikeni. Tanzania sasa hivi zote Tanzania ya nyuma. Zamani mpira sasa tunaenda Waarabuni tunaambiwa watu wameonewa, sasa tunaona live.
Tunaona kabisa Azam TV wanatuonesha live. Hakuna kama zamani. Sasa tubadilikeni. Tutake mpira wa sayansi tunaona.
Ndio.
So mpira wa kisasa wa kizamani, wachezaji wangu, hakuna mchezaji wako. Mchezaji wa timu. Ndio maana unasajiliwa kwa timu. Kwa mchezaji wako anasajiliwa huyu bwana, mchezaji wa mtu fulani, unakuwa na timu yako na familia yako.
Ndio.
Lakini ni timu Yanga Africa, Simba Sports Club ya watu, sio ya mtu.
Ndio.
Sasa tubadilike. Na Simba anajua tatizo liko wapi. Wakitaka waendelee wabadilike. Wawatoe virusi, wapo virusi wanaharibu mpira wa Kitanzania. Na sasa tunataka maendeleo. Sisi wachezaji wa zamani sawa tumekubali. Tunaona mpira sayansi unaonekana. Siku hizi watu wanakaba njia, hawakabi kwenye kukaba mtu. Hiyo ni sayansi. Zamani mpira mtu anakuwa nyuma man to man. Chama na jogoo, si nani na nani zamani. Sasa hivi hakuna Chama na jogoo. Unaenda kwa kucheza mpira Simba na Yanga, una watu wanacheza mpira. Zamani unaenda kucheza mpira Simba na Yanga unaambia leo naenda kumtazama Masha na Gagarino. Sijui Chama na Mogera zamani. Sasa hivi hakuna. Tunaenda kutazama mpira, tunaenda kutazama mpira bwana, leo tunaenda kutazama mpira. Hatuwezi kutazama mpira sijui Inonga hata mkabana ni hakuna.